Ilani wa Chama cha Mapinduzi wa miaka mitano 2019 hadi 24 iliyofanywa na serikali ya mtaa wa Mji Mpya. Mheshimiwa mgeni rasmi, nishukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwajalia wote wageni pamoja na wewe kuweza kufika mahali hapa kwa ajili ya tukio hili maalum. Vile vile niwapongeze vijana, niwapongeze wazee, wageni waalikwa, niwapongeze kamati yangu ya siasa halmashauri kuu iliyonifanya leo niweze kusimama hapa pamoja na wajumbe wangu wa serikali ya mtaa ambao tumeshirikiana kuhakikisha jambo hili tunafikia hapa tulipo. Basi baada ya kusema hayo, ninaomba nipe ili niweze kuyasoma yale ambayo niliweza kuyatekeleza katika kipindi changu cha miaka mitano. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nisome kama ifuatavyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2019 2024 mtaa wa Mji Mpya. Mheshimiwa mgeni rasmi, jiografia ya mipaka ya mtaa wa Mji Mpya ipo kama ifuatavyo. Mtaa wetu upande wa magharibi umepakana na Buza, upande wa kaskazini imepakana na mashine ya maji, upande wa kusini imepakana na mtaa wa Kidagaa na upande wa mashariki imepakana na Kilungule, kata ya Kilungule. Mheshimiwa mgeni rasmi, mtaa wetu ulianzishwa mwaka 2011. Mwenyekiti wa kwanza wa mtaa wetu kuanzia mwaka 2011 hadi 14 alikuwa ni ndugu Ali Ahmed Mwana. 2014 2019 vile vile alikuwa ni Ali Ahmed Mwana. 2019 hadi 2024 hapa tulipo sasa ni Mheshimiwa Eptisi Fulgence Kimario ambaye ndio nawasilisha taarifa hiyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, idadi ya nyumba katika mtaa wetu ni 1530. Idadi ya kaya katika mtaa wetu ni 2605. Idadi ya watu katika mtaa wetu ni 8045. Mheshimiwa mgeni rasmi, naenda kwenye taarifa ya kazi ambazo zimefanyika na mtaa wetu tukishirikiana na viongozi wangu. Mheshimiwa mgeni rasmi, namba moja itakuwa ni ulinzi na usalama, namba mbili itakuwa ni afya na mazingira, namba tatu ni miundombinu, namba nne itakuwa anwani za makazi, namba tano itakuwa ni ujenzi wa ofisi ya serikali ya mtaa, namba sita itakuwa ni urasimishaji, namba saba itakuwa ni DAWASA, namba nane itakuwa ni kero mbalimbali zilizotatua kwenye mtaa, namba tisa ni ujenzi wa ofisi ya chama. Mheshimiwa mgeni rasmi, namba moja, ulinzi na usalama. Hali ya ulinzi na usalama kwenye mtaa wa Mji Mpya kwa wastani salama, hakuna matukio makubwa ya kihalifu, bali yako madogo madogo ambayo yanadhibitiwa na mengine kuripotiwa kwenye vyombo vya usalama. Kifungo cha pili, walinzi kwenye mtaa. Mtaa wetu wa Mji Mpya una kituo cha ulinzi chenye idadi ya walinzi 35 ambao wamegawanyika katika makundi mawili kwenye mizunguko yao, na kwa sasa wapo walinzi 24 kutokana na changamoto zilizoainishwa hapo chini. Mheshimiwa mgeni rasmi, kifungo cha tatu, changamoto. Pana upungufu wa walinzi kutokana na posho za kutolinzi. Mwaka Oktoba hadi Disemba 2021 mapato yalikuwa ni milioni 815,000, matumizi yalikuwa ni milioni 810,000, iliyobaki shilingi 5,000. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka 2022 Januari hadi Disemba makusanyo yalikuwa ni milioni 19,438,800. Matumizi yalikuwa ni milioni 19,426,800, zilizobaki ilikuwa ni 18,000. Mheshimiwa mgeni rasmi, 2023 Aprili to Julai mpaka Septemba makusanyo yalikuwa ni milioni 4,800,000.
Kwa hiyo tunakuwa na kifusi ya 9,800. Mgeni rasmi, mafanikio mpaka sasa hakuna matukio ya kutisha kwenye mtaa wetu wa Mji Mpya. Mwezi Septemba 2022 kulikuwa na zoezi la ulinzi shirikishi la kushindanisha mitaa yote ya manispaa ya Temeke. Hivyo sisi mtaa wa Mji Mpya tulipata ushindi wa kushinda namba 1 wilaya nzima ya Temeke yenye mitaa 142 na kata 23, ikiwa inaifanya Buza kuwa ya kwanza kwenye ulinzi na usalama. Hilo naomba tulipongeze. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukiangalia haya yote ni kwa sababu ya vitu ambavyo tulikaa kwa utaratibu na kuwa pamoja na hawa wajumbe wa mashina pamoja na viongozi uliowaona mbele yako. Walifanya, tumeshirikiana. Kipindi cha nyuma ilikuwa hata kupita jioni na simu yako inaondoka, lakini baada ya kuingia kwa kushirikiana na viongozi unaowaona hapa, walisema Mji Mpya wizi basi, uhalifu basi. Kwa hiyo ndio ilifanya tukafikia tulipofika, tukaweza kupiga mitaa 142 katika kata 23 kuongoza, tukawa wa kwanza. Na nadhani mkuu wa wilaya Jokate akiwa na kamati ya ulinzi ya usalama wilaya kutangaza mtaa katika mitaa 142 si kitu cha mchezo. Kwa hiyo haya yametokana na yale ambayo tulikuwa tunayafanya. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana wajumbe wangu wa shina kwa ushirikiano mlioonyesha. Mheshimiwa mgeni rasmi, ukiangalia kwenye mapato utakuta kweli kuna mapato ambayo ni makubwa. Wakati ule wajumbe wa mashina walikuwa wanakusanya zile posho, wanapewa nao posho, lakini utaratibu ulivyokuja kubadilika, basi utaona kwamba ni jinsi gani yale mapato yamekuja kupungua, na hii imekuja kutuletea kwamba kwa sababu vijana wapate kwa wakati, nao wanakuwa nao inakuwa inapungua. Mheshimiwa mgeni rasmi, niendelee kwenye kipindi hii ya ulinzi, uongozi wa mtaa unashauri elimu kutolewa kwa wananchi ili waweze kushiriki kwa ukaribu kuhusu ulinzi shirikishi. Ulinzi wa doria. Makamanda wetu wa ulinzi wamejiwekea utaratibu wa kufanya doria za mara kwa mara ambazo zimesaidia kudhibiti uhalifu kwenye mtaa wa Mji Mpya. Uboreshaji wa ulinzi wa mtaa. Kwenye kipindi cha taarifa hii, walinzi waliweza kutayarishiwa vitambulisho na pia walinunuliwa radio call tatu kwa ajili ya mawasiliano. Gharama ya ununuzi wa redio ziligharimu 450,000, pesa zilizotokana na michango ya wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mgeni rasmi, haya yote haya unayoona tunatembea, ilikuwa kipindi cha kwanza, hata kama ungekaa ungesema unatokaje. Ni kutokana na ushirikiano wa makamanda wetu wa ulinzi, walijitoa kwa moyo mmoja. Kwa hiyo nipongeze sana makamanda wangu wa ulinzi ambao wamewakilishwa na mjumbe wangu wa kamati ya siasa Paulo Makuga, yuko hapa, lakini naomba usimame uwe. Kwa hiyo imetufanya watu wameacha kazi, wakaona hapana, ni lazima tuhakikishe usalama wa watu na mali zao. Kwa hiyo niwapongeze sana, uende ukahakikishie makamanda. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba niende kwenye kifungu cha pili kinachohusu masuala ya afya na mazingira. Hali ya mazingira kwenye mtaa wa Mji Mpya ni safi. Wananchi wanafanya usafi wa mazingira yao, na siku ya Jumamosi ya mwisho wa mwezi wanajumuika eneo ambalo mtaa au shina imepanga, isipokuwa kwa sasa zipo changamoto ndogo ndogo kwa upande wa uzoaji taka. Utaratibu wa uzoaji taka. Utaratibu wa awali ulikuwepo na gari inapita ikiwa na mtu mwenye kipaza sauti, yani PA, ambacho kinawezesha watu kutoa taka. Utaratibu wa sasa, mkandarasi aliyepo awali alishindwa, ila kwa sasa yupo mkandarasi ambaye ni wa muda. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama changamoto tunazozijua zote, wakandarasi kuna changamoto za magari ya uzoaji taka huwa hawaji kwa Ya kata ya Buza ikakaa na kuona kwamba hebu huyu tukae tumuondoe, tujaribu kutumia utaratibu mwingine mbadala wa kuweza kuondoa kero za wananchi za utoaji wa taka. Mheshimiwa mgeni rasmi, hivi ninavyozungumza kwa kikao vya ofisi pamoja na kushirikiana na diwani wetu ambaye ndio mwenyekiti wa kamati ya maendeleo na mtendaji, tumeona tuchukue kila mtaa uchukue mkandarasi wake wa muda ili tuangalie namna gani ya kuweza kuondoa kero hii ya taka kurundikana. Changamoto: mvua inaponyesha gari zinakuwa zimekwama dampo, kwa hiyo inashindwa kuja kwa wakati. Ushauri: elimu iendelee kutolewa kwa wananchi, wasiendelee kutoa taka kwa mtindo. Kauli mbiu ya mtaa wetu kwenye usafi, usafi wa mazingira, mji mpya ndio jadi yetu, usitupe taka ovyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaenda kwenye miundombinu. Uboreshaji wa barabara zilizopo ndani ya mtaa wa Mji Mpya. Barabara zilizokarabatiwa kipindi cha 2022 22 2023. Ujenzi wa barabara ya mradi mkubwa Nzasa Kilungule Buza ilitewekwa kiwango cha lami na hivi ninavyozungumza tayari imekamilika, ambayo ilikuwa chini ya mradi ambao ni wa Benki ya Dunia ya DMP. Barabara zinazoingia ndani ya mitaa, uboreshaji wa barabara zilizo ndani ya mtaa. Uongozi wa mtaa uliweza kuhakikisha unaziba madimbwi ambayo yalikuwa yanasumbua makubwa kwenye barabara. Kwa mfano maeneo ya Mageti Kumi, wote tunajua na wote kero ile tulikuwa tunaipata pale. Tuliweza kukaa tukatatua ile kero, kumwaga kifusi pale, na hivi ninavyozungumza hali iliyokuwa ya mwanzo sasa hivi tena haipo. Dimbwi lile pamoja kwamba si 100%, lakini lina 90% ya kuondoa kero ile kwa wananchi, ambao barabara hiyo ina mageti 10 inayounganisha mtaa wa Kidagaa pamoja na kuunganisha kwenda Kilungule na Mwanagati. Mheshimiwa mgeni rasmi, hata hivyo bado tukaendelea kuboresha barabara ambayo iko Kifusi eneo la Kabereu ambapo kuna shule ya Yerusalemu. Tulifikia pale, lakini kutokana na jiografia pale ile kifusi maji yanapofika basi magari yanapiga kile kifusi, dimbwi lile linaendelea. Kwa hiyo tunategemea kwa kupitia kikao hiki, tunaomba ikiwezekana, kwa sababu kuna TARURA hizi sehemu ambazo ni korofi, basi eneo lile, Mheshimiwa mgeni rasmi, tungeomba eneo lile liweze kuwekwa zege kama barabara nyingine, tuweze kuondoa kero hiyo ya wananchi tuweze kupitia. Lakini haitoshi, uongozi uliweza kuhakikisha dimbwi lililopo linakuwa nasumbua kwenye barabara ya Tarakia sehemu ya Waamini pale, tuliweza kuweka kifusi pale. Dimbwi lile lilikuwa linakata mawasiliano ya eneo lile, lakini tuliweka kifusi na hivi sasa ni kwamba ile 100% tumemaliza, hakuna tena maji kwenye dimbwi lile. Kwa hiyo hilo tumelimaliza kwenye eneo hilo. Lakini barabara ya Changuru nyuma ya msikiti zilinunuliwa karavati 7 na kilichobakia ni kuzizungushia zege ili wananchi, watu wanaoenda msikitini pale na wanaenda kujipatia huduma sehemu mbalimbali waweze kupita. Shida ya kuvuka wakati wa mvua. Mheshimiwa mgeni rasmi, lile eneo lile ni kero sana kwenye mtaa wetu ambao barabara ile inaunganisha hata mtaa jirani Kidagaa. Ile eneo kuna maji yanayotoka kuanzia mtaa wa Amani. Maji yale yanakusanya yanakuja, lakini tumekuwa sisi kama beseni mtaa wa Mji Mpya ambao unasababisha baadhi ya wananchi wa mtaa maji kujaa majumbani kwao. Tumeshakaa sana, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuanzia mbunge aliyepita Mtego, ile eneo lile tumekaa tumeimba mtaro ule, tunaomba uboreshwe. Mheshimiwa mgeni rasmi, hivi ninavyoongea mpaka sasa kuna watu ambao yale maji nyumbani wanaishi nayo kama unavyoona pale ndani. Mheshimiwa, ni masikitiko yangu na kuongea sana. Imekata hata mawasiliano, barabara ambayo tuliipa jina la Mheshimiwa hayati Magufuli, barabara ile mtaro ule umekata mawasiliano hapo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kwa kupitia Mheshimiwa, tunajua na diwani yupo anasikia, ukishirikiana naye, kero hii imekuja kusababisha hata karibu na ofisi ya serikali ya mtaa, kama Sehemu tulioboresha ofisi ya serikali ya mtaa, maana yake hata watu waliokuwa wanaenda kuswali msikitini pale wasingekuwa wanaweza kwenda, lakini tuliboresha eneo la serikali ya mtaa. Hivi ninavyoongea, watu ili waweze kwenda kuswali msikitini lazima wapite kwenye baraza ya ofisi ya serikali ya mtaa, ambayo tukiangalia kiutaratibu na kiusalama si rafiki. Kwa hiyo kwa kupitia wewe mheshimiwa na kupitia na mheshimiwa diwani, tunajua Hashimu tulishaenda naye manispaa mwezi wa tatu nadhani amekuja injinia Masatu, lakini na Mkuya tukashirikiana na wajumbe wangu wa serikali ya mtaa wakaahidi kwamba watakuja kwa ajili ya kutatua kero hii, lakini hivi ninavyozungumza mpaka sasa hatujapata majibu yoyote, mheshimiwa mgeni rasmi. Kwa hiyo mgeni rasmi, tungeomba kwa kupitia wewe, wewe ni mama yetu na mama siku zote huwa haachi watoto wake wakafanikiwa. Mheshimiwa James Mkude naye ni mpambanaji. Tunaomba sasa ili tuweze tukakaa tukaserebuka wakati ujao, Chama cha Mapinduzi kikaweza kushika dola ile eneo, kama hatujalirekebisha, mheshimiwa mgeni rasmi, watapata cha kuzungumza. Ni kweli si kweli? Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba hili uondoke nalo. Mheshimiwa mgeni rasmi, barabara iliyokarabatiwa 2023, barabara inayotoka kwa Lulenge hadi kwa Mzee Cape Town Zakaria jina maarufu Kakobe, imetengenezwa kwa kiwango cha zege, kipande ambacho kilikuwa kinasumbua sana watu wanashindwa kufanya. Yaani barabara ile iko mpakani, ambayo tunaitumia mtaa wa Kidagaa na mtaa wa Kijiji. Ile eneo lilikuwa linakata mawasiliano ya mtaa wa Mji Mpya na Kidagaa, lakini hili tunashukuru Mheshimiwa diwani alipambania, pamewekwa zege pale wakishirikiana na kamati ya maendeleo ya kata ya Buza. Kwa kweli ile eneo sasa hivi ile kero kidogo imepungua, ila mbele kuna tatizo ambalo linasumbua. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashukuru sana diwani pamoja na mkurugenzi kwa kuweza kuondoa kero ya pale kwa Mzee Town. Mheshimiwa mgeni rasmi, barabara zilizokarabatiwa mwaka 23/24 ni barabara ya Cape Town, yani inayoanzia roundabout kuja Cape Town, imejengwa kwa zege mita 160 kuondoa maafa ya nyumba ambazo zilikuwa jirani karibu zilikuwa zinabomoka. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati unakuja hapa kuna zege ulikuta zile nyumba zilikuwa ziko hatarini kubomoka, lakini kwa kupitia mwenyekiti shupavu na wenyekiti wako kwenye kamati ya maendeleo ya kata tumeweza kupambana na tukahakikisha kwamba tunanusuru zile nyumba ambazo zilikuwa zinadondoka. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sasa hivi ile kero ambayo ilikuwa pale tunajivunia kwamba imekwisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, hiyo barabara ambayo imewekwa pale ni mita 160, lakini kuna kipande kimebaki cha kuunganisha kutoka pale kwenda maeneo ya barabara ya kutoka Gates Corner kwenda Buza. Natumaini kwamba kwenye package nyingine tunaweza tukamalizia ile eneo. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa barabara ya Nzasa Kilungule ambayo ilisimamiwa na DMDP, ujenzi wake umeshakamilika. Barabara zinazotarajiwa kujengwa kwa kiwango cha lami kwenye mradi wa DMDP endapo Mwenyezi Mungu atajalia ni barabara ya msikiti wa Changuru kuja serikali ya mtaa, barabara ya Tarakia, barabara ya Makiti kuja Jua Kali, barabara ya Kawangwa, barabara ya Mji Mpya kutoka Cape Town kwenda kwa Mzee Mlanzi iliyoko mpakani wa Kidagaa na Mji Mpya. Hii barabara iko kwenye mitaa miwili. Barabara ya Amani ambayo huwa inatumika wakati mwingine kama kunakuwa na jambo maeneo ya roundabout tunafanya diversion ili kuweza kuwahi kwenye shughuli zao. Kwa hiyo hizo ni barabara ambazo kama tumekaa kwenye vikao vya RPC, barabara hizo kama Mungu atajalia zikija mradi wa Benki ya Dunia, basi hizo barabara zilizopitishwa kwa ajili ya kuwekwa kiwango cha lami. Changamoto: uwekaji wa matuta pamoja na zebra kwenye barabara ya Nzasa Kilungule hauridhishi kwa sababu hayazuii magari kupita kwa kasi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumepoteza maisha ya watu wengi mpaka hivi ninavyozungumza ni wengi. Tumekaa tukafuatilia pale kwenye msikiti wa Changuru pale walikuwa hata Kushirikiana na kamati ya msikiti wa Chaburi ikiongozwa na Sheikh Omar, tumehakikisha tumefuatilia ile jambo lile, tumeweka pipa kubwa pale, lakini kuna sehemu nyingine, Mheshimiwa mgeni rasmi, zimebaki, watoto wetu, dada zetu wanapokwa kila siku. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mapita yale yarekebishwe ili kuweza kudhibiti mwendokasi ambao unaofanyika kwa wanaharibu maisha ya watu au kupoteza maisha ya watu, watu wengine kuwa vilema. Mheshimiwa mgeni rasmi, eneo la Mtalibani kwenye barabara hiyo ya Nzasa Kirungule Buza, kuta za pembezoni mwa barabara hazijakarabatiwa vizuri. Baada ya kujenga eneo lile la kushuka kwa Mparange, ile eneo lilikuwa linatakiwa wafute kifusi pale, lakini haikufanyika. Kwa hiyo bado ni changamoto. Hivi mvua iliponyesha juzi, mpaka hata miti iliyokuwa pembeni ilidondoka kwa sababu sehemu ile tayari ilikuwa. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kupitia na diwani wetu, tunatarajia diwani wetu anatusikia na anatupenda, basi hilo jambo tungeona ni kero kwa wananchi wa mtaa wetu tuweze kufuatiliwa na kutekelezwa. Eneo la Bakari kuelekea kwa Bakari kuelekea kwa jina makubwa Mzereki kwa Mparange pembezoni, nayo kuta zile hazijakarabatiwa vizuri. Anwani za makazi. Namba 4. Zoezi la uwekaji wa vibao kwenye nyumba limeanza kwenye hatua ya awali sawa na wastani wa 60%. Elimu iendelee kutolewa na tunaamini mwezi Agosti kwenye nyumba namba zitakuwa zimeenea, yaani kubandikwa mtaa mzima wa mjini. Mheshimiwa mgeni rasmi, tulikuwa na kero kubwa sana ya ofisi ya mtaa kufungwa kwa wakati, tunafukuzwa mara tumehama hapa, mara tumetoka hapa, lakini serikali ya mtaa baada ya kufungiwa ofisi tulifanya jitihada kuhakikisha tunapata ofisi. Tulifanya yafuatayo. Kutokana na changamoto ya kufungiwa ofisi ya mtaa mara kwa mara, tulifanikiwa kupata eneo kujenga kwa ndugu Athman, jina maarufu anamuita Zuchu. Tulifanikiwa kutafuta vifaa vya kujenga ofisi na ndani ya siku 15 tuliweza kukusanya vifaa kama vile matofali, nondo, saruji. Tulianza ujenzi wa ofisi ile tarehe 26 mwezi wa 10 2022 na tulikamilisha ujenzi kwa leo ya linta tarehe 24 mwezi wa 11 2022. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama unavyoona hapa kwenye picha tumeandika ni wakati tukiwa tunakabidhiwa eneo kile kwa ajili ya kujenga ofisi. Unayemuona kutoka kushoto ni kaimu mjumbe wa shina namba 9 wa eneo lilipo ofisi, lakini anayefuata ndio mzee Athman, lakini anayefuata ni jirani yake ambao walishuhudia. Aliyekaa chini ni yule mwangalizi wa eneo, lakini ukiona katikati aliyevaa suti ni mheshimiwa mwenyekiti. Anayefuata ni mtendaji wa mtaa wa Mji Mpya Douglas Machi, lakini pembezoni utamwona mama maadili kabisa ambaye ni mkewe na aliyetupa eneo. Chini yake kuna mjumbe wa serikali ya mtaa. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapo ukiangalia unaona picha ni jinsi gani tulivyokuwa tunakusanya vifaa. Utaona simenti iko kama uniform ya jeshi. Hii mifuko tulikuwa tunaingia mtaani tunapewa. Kwa hiyo ndio maana unaona hii mifuko ya rangi tofauti. Lakini hata ukiangalia bado tulikuwa tunakusanya tofali kwenye mia, kwenye ngapi tuna na kokoto na nini kama unavyoona. Mheshimiwa mgeni rasmi, haitoshi vile vile tuliingia kujenga shimo, lakini unaangalia vile vile kuna shimo lile tumefunika. Hizo ni jitihada ambazo tulikuwa tunazifanya binafsi. Kwa hiyo paua, kuezeka, plaster, roof na nini, madirisha, gharama ya ujenzi wa vyote viliweza kugharimu takriban milioni 11,500. Ni pamoja na pesa ambayo Mheshimiwa diwani walitupigania kupata milioni 3 kutoka kwa halmashauri ya manispaa ya Temeke, ambao walituwezesha kufikia hapo tulipo kupaua pamoja na plasta na kufanya setting ya vyoo na floor. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sasa Inaonekana hakuna kero ya kufungua tena ofisi. Mgeni rasmi, utaiona hapa kwenye picha mwisho ofisi inavyoonekana. Hapa kwenye picha inaonekana sasa hivi tuko tunafanya kazi kwenye ofisi yetu ambayo ina vyumba viwili ambacho ni cha mwenyekiti na mtendaji na vyoo vyake ndani, lakini kuna sehemu ya mapokezi. Lakini kwenye jengo hili kuna choo cha wananchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika miaka mitano ni kero ambayo ni kubwa sana tulipambana nayo kwa kutumia wadau mbalimbali wa mtaa. Lakini nishukuru, niendelee kushukuru kwa kupitia eneo hili Ostaz Shewa Omar pamoja na kamati yako na mzee Ali yuko hapa, walitupa kwanza moyo na wakatuwezesha vifaa. Kwa hiyo msikiti ule walikuja hata kutoa nguvu zao. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi naomba salamu hizo kwa sababu zinavyotoka kulikuwa mfukoni kwako. Ni waumini wote wa msikiti wale walikubaliana nalo na ndio ikafikia pale ilipofika. Walitupa vifaa mbalimbali kama kokoto, walikuwa tunakaa tunajenga kwa sababu nguvu zetu, wanaambia umekwama nini mwenyekiti? Anakuja ananiambia chukua hii lipa wa vijana wakafanya hivi. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana, muendelee bado kutubeba. Lakini haitoshi, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna wadau mbalimbali wa kwenye mtaa wale tulikuwa tukienda kuwafikishia taarifa kwamba tunataka kujenga ofisi, tulikuwa tunafika tunajenga. Walitupa vifaa mbalimbali ambavyo kwa muda mfupi tukaweza kufanya haya. Wako wadau mbalimbali ambao Mheshimiwa mgeni rasmi hatuwezi kuwataja hapa wote kwa pamoja, lakini salamu ziwafikie. Mheshimiwa, unavyoona hao wajumbe 10 wa mashina, wajumbe 10 wa mashina wote walishiriki, hawakujali kama ni ofisi ya serikali. Wajumbe wote wa mashina walishiriki kunipa support. Mwingine anakuja na 5,000 naweka nunue kokoto, na wengine walikuja na vifaa. Kwa hiyo wajumbe wa mashina wangu mimi niwapongeze sana, nishukuru hapa tulipofika, kama sio nyie tusingeweza kufika, mngekaa mkabeza, tusingeweza kuyafanya haya. Lakini ni vile vile nitoe pongezi kwa wajumbe wangu wa serikali ya mtaa. Mwenyekiti, kama unavyoona wamekaa kikamanda na kazi zao zinajengwa. Tumepigana hata wakati tunapaua tulikuwa hatujaziweka hapa, lakini walikuwa wanabeba mbao wanawapa vijana wale wa kiume kuhakikisha kwamba tunaingia kwenye ofisi yao. Kwa hiyo wajumbe wangu wa serikali ya mtaa niwapongeze na tuendelee kushirikiana. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mgeni rasmi, namba 6 inahusu urasimishaji. Katika zoezi la urasimishaji awamu ya kwanza wananchi walihamasika sana, lakini kutokana na wananchi kutopata hati kwa wakati walirudishwa nyuma kwa kuvunjwa moyo wananchi. Hawakuona hata mtu mmoja aliyepewa hati. Mheshimiwa mgeni rasmi, hili jambo la urasimishaji nadhani of course ni lakini tatizo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kamati zimefanya kazi zao vizuri na wananchi walikuwa na mwitikio mkubwa, lakini kinachosababisha kule sisi inakuwa na sintofahamu ya sehemu nyingine. Watu wamewasilisha mafaili yao, watu wamelipa hela, lakini mpaka sasa hivi zile hati zimekuwa ni changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba wizara husika ijitahidi kuwapatia hati wale wamiliki ambao wameshakamilisha taratibu zilizotolewa hadi sasa. Tunatambua Mheshimiwa kama ifuatavyo: idadi ya waliopimiwa katika mtaa wa Mji Mpya ni 3,300. Idadi ya waliofanyiwa malipo ni 286. Idadi ya waliopata ploti namba ni 106. Idadi ya waliopata hati miliki ni 26. Mheshimiwa mgeni rasmi, utaona kwamba idadi ya kwa mfano watu waliopata ploti namba ni 106. Maanake ukishapata ploti namba ile unapewa control namba kwa ajili ya kuverify kwa ajili ya hati. Lakini wako wananchi wengine ambao wamekata wigo kufuatilia hayo mipango. Kwa hiyo lakini vile vile wapo wananchi ambao wanatoka moja kwa moja bila kupitia serikali ya mtaa, wanakwenda na wanakabidhiwa zile hati.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba hili suala la urasimishaji limekuwa ni changamoto. Watu wengi wanashindwa kwenda kupata mikopo kwa sababu tayari inapoingiza urasimishaji leseni ya makazi tayari inakuwa haifanyi kazi kwa hiyo kuna mtu anayeweza akawekea kodi kwa ajili ya kumsomesha mtoto, lakini kwa hiyo watu wamepata changamoto. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto hii ya wananchi ifikishwe sehemu husika ili wananchi hawa waweze kupata haki zao. Mheshimiwa mgeni rasmi, namba 7, kuna DAWASA. Katika mtaa wetu imepita bomba la inchi 6 ambalo limepita pembezoni na mtaa wetu pamoja na kidagaa. Wameendelea kusambaza mabomba kwa wananchi, lengo ili waweze kuvuta maji kwa utaratibu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mpaka ninapozungumza hapa, katika mtaa wetu hakuna hata mtu mmoja aliyewahi kuunganishwa maji. Tuliita DAWASA wakisema kwamba wananchi waandike barua za maombi ya kuunganishiwa maji, lakini tulipouliza meneja asema tunakuja, tuna phase moja ya kwanza, phase ya pili, basi nyingine ya mwisho itakuwa ni kuunganisha watu maji. Lakini maji, mheshimiwa, tunapozungumza yako pale roundabout ya kwanza pale, ukifungua yanatiririka, lakini mpaka sasa hatujui kwa nini yale maji ambayo tumeletewa kwa ajili ya wananchi mpaka leo hii hatujaunganishiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia daftari la kuna namba 8 kero. Kwenye mtaa wetu tuna daftari tumeanzisha kwa ajili ya kusikiliza mashauri pamoja na kutatua migogoro mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia daftari la kero kwenye mtaa wetu tumepokea kero mbalimbali na migogoro mbalimbali inayotokana na taasisi za kifedha, kifamilia na kadhalika. Jumla ya kero tulizopokea mwaka 2021 hadi 24 ni kero 565. Baadhi ya kero hizo tumeweza kuzimaliza kwa mtu kutumia utashi wa ukweli na nyingine tumezifikisha ngazi za juu za kisheria. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa ofisi ya tawi la Changuru. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekuwa na changamoto vile vile kama tulivyokuwa serikali ya mtaa. Tawi letu la Changuru nasi tulikuwa kwenye nani tunapanga fremu za watu. Kwa hiyo changamoto ambayo ya kuhama na kufukuzwa hapa na pale nayo iliweza kuwa tena kwenye tawi hili, lakini tumeweza kujenga ofisi ya tawi la Changuru kwa kutafuta wadau kuchangia vifaa mbalimbali. Mheshimiwa diwani pamoja na kamati ya siasa halmashauri, kamati ya siasa ya kata ya Buza ikiongozwa na mwenyekiti wetu Frank Mgumba pamoja na halmashauri kuu ya tawi, kwa pamoja tulishirikiana na kamati ya siasa na mheshimiwa diwani, tumeshirikiana sasa tumefikia level ya linta. Kama unavyoona mheshimiwa mgeni rasmi, hapa kuna picha ambayo inaonyesha ofisi. Mheshimiwa, katika kufanikisha haya, mimi binafsi nikishirikiana na mwenyekiti wangu wa tawi Mheshimiwa Ibrahim Abdul, tulipambana hata tulipochimba msingi pamoja na vijana wale, mimi nikiwa kama fundi, lakini msimamizi akiwa ni mwenyekiti wangu wa tawi. Kwa hiyo tumefanikiwa tukaseti ile pale, lakini kata wakaona hapana. Kata, mwenyekiti wa kata akaona ngoja na mimi nishuke nikatoa support. Kwa hiyo mheshimiwa mwenyekiti wa kata, tunakushukuru sana. Tunakushukuru sana mheshimiwa diwani, tunakushukuru sana, usichoke kutusaidia na kamati yako nzima ya kata ya Buza wamekuwa bega kwa bega mpaka kuhakikisha kwamba tunafikia pale tulipo. Lakini mheshimiwa mwenyekiti, pamoja na hayo, mimi binafsi nilitoa bati 5 za futi 10 kujengwa kama fundi mkuu na mwenyekiti wa chama. Nimelipa kodi ya pango kwa muda takriban miaka miwili, 2021 mpaka 2022. 2024 nimelipa pango mwezi wa 3 wa 4, nategemea kulipa tena mwezi huu wa 5. Nimekuwa nikisaidia michango mbalimbali ya chama, ununuzi wa bendera za wajumbe, kuchapa malejea ya wajumbe, jumuiya na chama, pamoja na kutoa michango mbalimbali ya sherehe Mkutano pamoja na semina mbalimbali. CCM oye!
Oye!
Mheshimiwa mgeni rasmi, ni mategemeo yangu kuwa kama nitarudi awamu nyingine tutakuwa na ofisi nzuri ya Chama cha Mapinduzi kuondokana na kero ya kupanga. Mheshimiwa mgeni rasmi, shukrani kwa wananchi wote wa mtaa Mji Mpya, Mheshimiwa diwani, viongozi wote CCM kata ya Buza, viongozi wa mtaa wa Mji Mpya pamoja na wadau wote waliofanikisha haya yote pamoja na familia yao. Nitoe shukrani za pekee Mheshimiwa mgeni rasmi, ikikupendeza, aliyenifanya mimi nisiweze kudokoa hata hela ya ujenzi wa ofisi ya serikali ya mtaa ni yule unayekaa naye nyumbani. Ninaye yuko hapa, mke wangu yuko hapa, ana hofu ya Mungu, alinifanya mpaka kujenga kwa muda mfupi hela unazokusanya kwa wananchi, asikwambie tukate hapa. Kwa hiyo mimi nimpongeze na nitoe shukrani zangu za dhati. Na hata Mheshimiwa mgeni rasmi, ulinzi tulikuwa nafanya lazima mwenyekiti utoke, lakini nilikuwa ninatoka hajawahi kuomba gesi. Mimi nimpongeze kwa uvumilivu wake. Nirudi saa ngapi? Mheshimiwa mgeni rasmi alikuwa ananifungulia bila kuondoka. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, niseme kwamba ni mwisho wa taarifa yangu. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala!
Jamhuri oye!